Vikosi vya Israel vinavyoendesha mashambulizi karibia wiki nzima katika eneo la kaskazini mwa Gaza vimewaamuru wakazi wote waliosalia katika mji wa Beit Hanun kuondoka katika mji huo siku ya Jumapili, wakitaja ufyatuaji wa roketi na wanamgambo wa Kipalestina kutoka eneo hilo, wakazi walisema. Maagizo hayo ya kuondoka yamesababisha wimbi jipya la watu kuhama, ingawa haijulikani mara moja ni watu wangapi walioathirika, wakazi walisema, na haijulikani ni wapi wanaelekea. Hii inajiri baada ya eneo hilo la kaskazini kuuawa kwa wanajeshi karibia 40 wa Israel ambao inadaiwa kwamba wapiganaji wa Hamas walifanya mauaji hayo. Israel inasema kampeni yake iliyodumu kwa takribani miezi mitatu kaskazini mwa Gaza inalenga wanamgambo wa Hamas na kuwazuia kujipanga upya. Maagizo yake kwa raia kuhama yanalenga kuwaweka mbali na hatari, jeshi limesema. Maafisa wa Kipalestina na Umoja wa Mataifa wanasema hakuna sehemu nyingine salama huko Gaza na kwamba uhamishaji unazidisha hali ya kibinadamu ya idadi ya watu. Sehemu kubwa ya maeneo karibu na miji ya kaskazini ya Beit Hanun, Jabalia na Beit Lahia yameondolewa watu na kuteketezwa, jambo linalochochea uvumi kuwa Israel inakusudia kuweka eneo hilo kama eneo la kingo linalofungwa baada ya mapigano huko Gaza kumalizika. Hata hivyo, baadhi ya raia wanadai kwamba pengine kuondolewa huko ni kwa ajili ya Israel kuruhusu watu wao kuanza ujenzi mpya na kwamba kukosa maeneo yao tena. Jeshi la Israel limetangaza harakati zake mpya katika eneo la Beit Hanun siku ya Jumamosi. Ilisema mashambulizi ya roketi nchini Israel yaliendelea Jumapili nzima licha ya operesheni kali katika maeneo hayo. Huduma ya dharura ya kiraia ya Palestina ilisema imepoteza mawasiliano na watu ambao bado wamekwama katika mji huo na haikuweza kutuma timu katika eneo hilo kwa sababu ya uvamizi huo. Maafisa wa afya wa Palestina walisema mashambulizi ya kijeshi ya Israel. Maafisa wa afya wa Palestina walisema mashambulizi ya kijeshi ya Israel katika eneo hilo yalisababisha vifo vya takribani watu 23 siku ya Jumapili. Moja ya mashambulizi hayo yameua watu 7 na kujeruhi wengine katika hospitali ya Al-Wafa katika mji wa Gaza, huduma ya dharura ya kiraia ya Palestina ilisema katika taarifa yake. Baadaye siku ya Jumapili, mashambulizi ya anga ya Israel yaliwaua watu 7 zaidi katika nyumba moja huko Beit Hanun, madaktari walisema. Hakukuwa na maoni ya mara moja ya Waisraeli. Maafisa wa afya walisema ganda la tanki la Israel siku ya Jumapili liligonga ghorofa ya juu ya hospitali ya Ahli Arab Baptisti katika jiji la Gaza karibu na kitengo cha X-ray. Jeshi la Israeli lilitangaza harakati zake mpya katika maeneo hayo tangu Jumamosi, likisema mashambulizi ya roketi nchini Israel yataendelea Jumapili na wiki nzima. Huduma ya dharura ya kiraia Palestina ilisema imepoteza mawasiliano na watu ambao bado wamekwama katika mji huo na haikuweza kutuma timu katika eneo hilo kwa sababu ya hali ilivyo katika eneo hilo. Jeshi hilo limesema makombora ambayo yamelenga wanachama wa Hamas, kitengo cha ulinzi wa anga ambacho walikuwa wakiendesha shughuli zao katika boma hilo, wakisema kuwa eneo hilo halitakiwi kutumika tena kama hospitali. Wamesema kwamba wanamgambo hao walikuwa wakitumia bomu kupanga na kutekeleza mashambulizi dhidi ya wanajeshi wa Israel katika siku za hivi karibuni. Siku ya Ijumaa, wanajeshi wa Israel walivamia hospitali ya Kamal Adwan kaskazini mwa ukanda wa Gaza na kuwazuilia zaidi ya Wapalestina 240 wakiwemo madaktari. Jeshi limesema hospitali hiyo imetumika kama kituo cha amri cha Hamas na kuongeza kwamba Jumapili kwamba 15 kati ya wale waliozuiliwa walishiriki katika shambulio la Oktoba 7 dhidi ya Israel na kwamba operesheni yake huko iliwaua takribani wanamgambo 20. Endelea kutufuatilia kupitia The World News, bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.